Siku ya 39 dakika 3 za Kwaresma. Tunasoma Injili ya Mathayo sura ya 27 ya 14. Yesu akanyamaza. Karibu na mwisho wa Kwaresma tunakutana na kimya, kimya cha Yesu mbele ya mashtaka, kimya cha upendo usiojitetea. Kimya hiki si udhaifu, bali ni nguvu ya kuamini Baba kikamilifu. Wapendwa katika Kristo, Yesu kuna kipindi alikuwa kimya katika mateso yake, na sisi pia kuna nyakati ambapo sala bora si maneno mengi, bali kukaa kimya pamoja na Yesu. Ndiyo maana huwa nasisitiza nasema kwamba wakati mwingine tunapoingia kanisani ambapo si misa kwa mfano, au hakuna ibada yote, kaa kimya, msikilize Yesu anataka kukuambia nini. Kuna tafiti zinaonyesha kwamba sasa hivi watu wengi uwezo wa kukaa kimya au uwezo wa kuwa makini, tunamsikiliza mtu kwa makini kabisa vizuri, unazidi kupungua. Ndio maana kwetu sisi tunaohubiri, zile dakika 5 za mwanzo kabisa unapoanza mahubiri, sisi kama mapadre, wachungaji, inabidi hapo dakika 5 tukijitahidi sita saba, hizo ndizo tuwe tumeshapeleka ujumbe tunaotaka kuupeleka. Baada ya hapo, kule kudumu kwetu katika ukimya, katika kusikiliza, katika kuona kunapungua. Lakini pamoja na tafiti hizo, binadamu anachagua yanayoyataka. Watu wakiwa wanaangalia mipira, labda Simba na Yanga wanacheza au timu hizi za nje anazozipenda, huwa dakika 90 zinaweza zinaonekana wakati mwingine kama dakika 10 au 20, na huwa najiuliza watu nao waona wanaangalia mpira wametulia dakika 90, wangelikuwa wanafanya hivyo mbele ya Yesu wa Ekaristi, ingelikuwa kitu kikubwa sana. Mtakatifu Mama Teresa wa Calcutta alisema hivi: katika kimya Mungu husema moyoni. Katika kimya Mungu husema moyoni mwako, moyoni mwangu. Kazi ya kufanya: tenga dakika chache za kimya mbele ya Mungu. Si lazima iwe kanisani, nyumbani kwako, kaa kimya, usali. Kaa kimya, msikilize Yesu bila kusema neno lolote, na mwambie Yesu, niko mbele yako. Tuombe. Ee Yesu wa ukimya, nifundishe kukaa nawe bila maneno. Pumzisha roho yangu mbele zako, uniondolee haja ya kujithibitisha. Katika kimya chako nijaze amani, niambie kwamba chochote kutoka kwako nikiamini na nikitende katika maisha yangu. Nifanye niamini hata pale pasipokuwa na majibu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa mahitaji ya vifaa mbalimbali vya shule ya msingi na sekondari kama vile kalamu, daftari, vitabu vya mitaala mipya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Usihangaike kwenda sehemu nyingine tofauti na TMP Bookshop. Hawa ni wauzaji wakongwe wa vitabu hapa Manispaa ya Tabora. Aidha, ukifika TMP Bookshop utapata machapisho na vitabu kede wa kede vya dini ikiwemo Biblia, misale, rejista za kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na mahitaji yako. Duka la TMP Bookshop linafunguliwa kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2 na nusu hadi saa 11 jioni na Jumamosi ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. TMP Bookshop tunapatikana karibu na kiwanja cha Chipukizi mkabala na Mea Hotel. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi Wasiliana na Sister Zawadi kwa simu nambari 0754039465. Karibu TMP Bookshop.